Na mimi ningemuomba Fadhili, we maliza kazi Biashara Ward. Kama imekushinda, we ngoja tu. Election imekaribia. Watu wa Biashara Ward umewachosha because umeshindwa hata kufanya kazi. Mitaro ya maji imefungana kule, mataka imejaa huko. Enda maliza kazi Biashara Ward ndio uingilie kazi ya Kivumbini Ward. Kwa majina naitwa Helen Wanjiku ama wananizoea kama Shiko. Kuna hii issue ya nyumba ambayo tumekuwa nayo kutoka 2021 na ambayo nimeng'ang'ana nayo mpaka wakati huu. Lakini kuanzia kesi ianze, mambo ya hii nyumba ni ya my aunt ambaye muona akiongea. Sasa mimi nimekuwa nikifuata hii kesi kwa county na county wakadhibitisha nyumba ni yangu na watarudisha hiyo nyumba. Nimekuwa nikiifuata kwa ile njia ambayo inastahili. Lakini last week Friday niliweza kufika hapa na watu wangu ambao ni majirani, sababu hii kitu imechukua muda mrefu sana na sijaweza kupata haki. Sasa watu wangu walipokuwa wanakuja hapa on Friday kutafuta haki, walikuja na wakanisaidia tukaweza kutoa ambaye amekatalia kwa nyumba, ambaye mamake ni mfanyikazi wa county anaitwa Susan, ambaye ndiye anaonesha msichana wake ile kazi atafanya. Hiyo nyumba alipoichukua 2021, mamake ndiye alikuwa anaishi hapa. Niliposukuma kesi kwa county, aliweza kujificha na msichana wake, akaweza kuondoka kwa nyumba na msichana akaweza kukua hapa. Nimefuata hii kesi, baadaye nimeweza kupata haki ya mabarua na kuambiwa nirudishiwe nyumba. Lakini walipokuwa wanaambiwa warudishe nyumba, wamekataa kurudisha kabisa. Friday nilishangaa sana kuona majirani wamekuja hapa tukuja kumtoa kwa hiyo nyumba, amekataa. Hii nyumba imeingisha mpaka siasa sasa, na imeingisha mpaka ukabila. Maana MCA wa Biashara Ward hawezi toka Biashara Ward akuje kuingilia mambo ambaye ni ya Kivumbini Ward. Na Biashara Ward ameshindwa kufanya kazi, hajamaliza kazi ya Biashara Ward ndiye akuje aingilie hapa. Na ukiona MCA akiingilia hii kazi ya hii nyumba, ni mtu ako na interest hapa sana. Na ako na interest na mambo ya hii nyumba. Na mambo ya kutishia mpaka CEO. Anasema hii kazi haitaongelelewa hapa kwa county, hii nyumba ni yetu, hatutarudisha. Mambo ya kutishia CEO, sisi uoga tuliacha kuuziwa. CEO anajua process ambayo hii nyumba inafuata. Na yeye Fadhili aza kama yeye ni leader, anajua pia process ya hizi nyumba. Hangefaa kukuja kutoka Biashara Ward akuje kuingilia, maana hajamaliza kazi ya Biashara Ward kufanya. Hii ni Kivumbini Ward ambayo anafaa awachie Sacco afanye hiyo kazi. Sasa mimi ninaweza omba hivi, because hata CS wanajua hii mambo yangu yote imeenda kwa county, na ni kazi imekuwa ikifanywa na staff wa county ikiongozwa na mamake na wengine ambao wako kwa hiyo county na wanajua process ya hizi nyumba. Wa kwanza hata mwenye alisaidia mambo ya hii nyumba mama yake ni jamaa kwa county na anajipiga kifua sana, anaitwa Charles Lwanga. Ndiye anajipiga kifua mambo ya hii nyumba haitarudi. Yeye ndiye alionyesha mama yake na ndiye aliweza kufika mpaka kwa police station. Mimi nimefuata na nataka haki. Mimi ombi langu tu ni kwa governor, hawatamuharibia jina na watajifanya akina Fadhili hao ndio wanajua sana kushinda akina CEO. Cabinet ya Susan iko imara kabisa na inajua kazi yake. Yeye asiingilie kazi yote ya CEO na asiingilie kazi yote ya governor. Yeye alichaguliwa Biashara Ward aweze kufanya hiyo kazi yake huko, aachie CEO aweze kufanya kazi yake na niweze kupata haki yangu. Mimi naomba governor hivi, hii kesi inachukua muda na ambayo imeanza kuleta sasa, itaanza kuleta mtafaruki kidogo. Ni because hata neighbors wanauliza nini inaendelea na nyumba ni yako. Na hata last year before mambo ya waiver isemekane, mimi niko kwa hiyo committee ambao wanasema mimi niko. Mambo ya waiver ilikuja before, mimi nililipa hii pesa before mambo ya waiver ikuje. Na Madam Governor ni mtu ako na heshima yake na anajua sheria, yeye ni wakili, anajua sheria. Mimi ninamuomba hivi because mimi nimehangaika sana mambo ya hii nyumba. Naomba waweze kunirudishia nyumba yangu, Mayante aweze kurudi kwa nyumba yake na apate haki yake. Sasa mimi pangu paoti kwanza, kitu ya kwanza hata hakuna mtu alimchagua. Na hiyo nitarudia tena, hata hakuna mahali yako na. Ukisikia mtu anasema atatoa nguo because ashaona haki penye iko. Yeye atatolea nguo nani? Because mtu mzima hawezi ongea atatoa nguo, anafaa atolee nguo bibi yake. Sikuja kutoa nguo penye haki iko. Yeye kama mzee na anasema tuko katika hiyo komiti na yeye. Mimi siwezi kaa komiti ambayo haitendi haki. Na hata yeye anajua. Hawezi kaa kwa komiti yenye haitendi haki ndio nikuje nitoe nguo. Mimi siwezi kaa kwa komiti kama hiyo. Mimi nitakaa kwa komiti ambayo inatenda haki na inapee mwenye ako na shida, inampea haki. Mimi sitakuja kukaa kwa komiti ambao mwanaume mzima anasema atatoa nguo.
Labda pengine uzungumzie, kuna labda pengine kuna mahali umewahi itwa ukaitiwa pesa sababu ya jambo la kutapeli mtu nyumba or something.
Mimi nitasema hivi because walianza kusema oh, mimi mambo ya nyumba hapa, na niliweza kuwaeleza. Mimi nyumba ambayo ninapigania ni 1096. Mimi siko hata mambo ya kuevict mtu hapa hizi nyumba zingine. Mimi ile vitu ninapigania hapa ni 1096. Mambo ya pesa, Oti amekuwa akikula pesa sana na amezoea corruption. Ndiye amekuwa akidanganya hata Susan, amekuwa akidanganya Clara, usitoke kwa nyumba because kuna ile kitu kidogo wanampeaga ndiye aweze kusema atatoa nguo. Mtu hawezi toa nguo kama hajapewa kitu yoyote. Mtu ambaye anapigania haki hawezi sema atatoa nguo. So ile pesa wanampelekeaga kule wanampatia, ndio inatuma Oti sababu already ameshakula ile pesa yenye anafaa awarudishie kwenye walilipana, ndio that's why anasema atatoa nguo.
So labda pengine huwa huenda ikawa kuna mchezo mkubwa ambao unafanyika wa kutapeli watu manyumba na Oti ni mhusika mkuu, ama wewe unachukulia jambo hili vipi?
Hii nyumba hii nitaichukulia kabisa ni utapeli iko kwa hizi nyumba because hata yeye mwenyewe akiwa hapa alisema ako na cases mingi za hizi nyumba ambazo anajifanya yeye anatatua. Yeye anatatua nyumba aje kama kuko na committee basi inafaa kukaa. Na mambo ya kutatua nyumba, yeye hawezi tatua nyumba peke yake. Akienda kutatua nyumba inafaa ikae wahusika ambao wanahusika. Tuko na director, tuko na CEO, tuko na CEC. Hao ndio wanafaa wakuwe wanahusika na mambo ya manyumba. Yeye sababu amezoea kupewa pesa anatapeli, that's why anafanya mambo ya hizi nyumba, anajifanya yeye ndiye anaenda kukesi mambo ya hizi nyumba without county kujua. Sasa ni mtu amekuwa akipata hiyo hongo na hiyo kila kitu. That's why hata anasambaratisha mambo ya county mara mingi. Hata I think county inapoteza revenue kwa watu kama Oti ambao hawajui haki. Yeah.
Labda pengine unaweza ukazungumzia vipi MCA wa Kivumbini Ward, labda pengine amehusika kusaidia kuegemea upande yeye jambo lake limeegemea wapi?
Aya, mimi nikiongea kuhusu MCA wa hii Kivumbini Ward, obviously ni mtu wa upande yao. That's why alikuja hapa na anaegemea upande ya huyo msichana because ni watu wako nyumbani. But mimi naweza mueleza hivi kama MCA wa Kivumbini Ward, afai afanye kwa ukabila. Ni mtu anafaa afuate haki na aweze kutendea haki watu wengine, si kuegemea upande mmoja. Yeah.
Labda pengine unaweza ukatoa ushauri kwa wale watu ambao wanaishi kwa hizi nyumba na wale watu ambao labda pengine wamekomboesha nyumba na labda kwa njia moja au nyingine wako katika hali ya mama kama alivyozungumza.
Kwa watu ambao wameweza kukomboa hizi manyumba na nini, hizi nyumba zetu tunajua hata saa hii. Mimi nikiamua saa hii nataka kuhama, naweza tafuta rafiki yangu na nimwachie nyumba na nimpe na roho safi ambayo hata yeye akichoka na Mungu ambariki aende mahali ingine, anafaa nirudishie nyumba yangu atoke na amani aende. Lakini si kusema ati sasa sababu yeye amechukua ile nyumba yangu nimemwachia, sasa anafikiria yeye ndio mwerevu sana kushinda watu wengine, anaweza toka na aende anibadilishie mambo ya nyumba. Na hizi nyumba kwa kusema ukweli, hizi nyumba watu wengi wamekuwa wakipatiana, wanaachia hata marafiki, wanaachia relatives. Na kama itafikia hivi kweli kabisa, hii ni haki, unaweza achia hata relative abadilishe. Yeah.
Labda pengine wito kwa wale ambao kwamba wako wamekodeshwa manyumba na wenye manyumba, ni wito gani ambao utatoa kwa wale ambao wameachiwa nyumba, aidha kwa njia ya kuachiwa tu kukaa kujisaidia au kukodeshwa?
Mimi ningeweza kuambia ambao wamekodeshwa manyumba na ambao wameachiwa, wacha tu kuwa mtu ukweli. Ukiwachiwa nyumba na mwenyewe akuja kwambie toka, mpe nyumba yake na amani. Because mimi huwa ninaambia hii ni mchanga na huwa inaongea na inalia. Huwezi lilisha mtu na alikupea nyumba na roho safi. Wewe ukisikia umechoka, tokea nyumba ya mtu, mrudishie nyumba yake, enda. Na kama unatamani unataka kuna ile njia unataka kupata hiyo nyumba, kuna njia mingi, enda kutana na mwenyewe muelewane, akupee hiyo nyumba. Yeah.
Labda pengine wito wa kaunti, kwa sababu kuna tetesi kwamba wakifanya mambo yao ya kumaliza mambo ya madeni na nini, watakuwa wanatambua yule ambaye yuko ndani ya nyumba.
Kitu ya kwanza, iko sheria, hizi ni nyumba na ni kama shamba. Kuna sheria mingi kwa lands ambazo ni za haki. Before uissue mtu yote even hata title, hata uissue that card yenye wanasema, lazima kwanza usolve the dispute ambayo iko ndio ujue mwenye hiyo nyumba ama mwenye hiyo shamba ni halali ni nani. Hii ndio inastahili na hiyo ndio sheria. Sasa wewe sema utafanya legalization na kuna dispute, ati kwanza nifanye legalization ati dispute baadaye. Hakujaisikia kitu kama hiyo.
Eviction tuliona hapa nini, tuliona MCA Chakwa, tukaona hapa hivi MCA Fadhili, interest yao ilikuwa nini hapa?
Interest ya Fadhili hapa hata nashangaa sana.
Nasikia ni moja ya familia hii na Sakwa. That's why waliitana hapa wakakuja kama familia na ako na interest sana sababu ni moja wa familia. That's why unaona alitoka biashara, ameshindwa na kazi ya biashara akaweza kufika hapa.
Kwa hivyo huenda ikawa ni family interest.
Ni family interest. Yeah. Na mimi ningemuomba Fadhili, we maliza kazi Biashara Ward. Kama imekushinda, we ngoja tu. Election imekaribia. Watu wa Biashara Ward umewachosha because umeshindwa hata kufanya kazi. Mitaro ya maji imefungana kule, mataka imejaa huko. Enda maliza kazi Biashara Ward ndio uingilie kazi ya Kivumbini Ward. Yeah.
Mambo yako ya mwisho unaweza ambiaje tuseme labda MCAs ama viongozi wote kulingana nini kuhusiana na
Mimi kuambia MCA na leaders wote ambao hata mimi ni mmoja wa hao leaders, lazima ukweli ipatikane. Na before kufanya kitu yote ya legalization ya hii nyumba na nini, lazima wa solve hizo dispute. Because sio hezi tuambie uko na dispute karibu 100 na wewe unangoja hiyo dispute ya nyumba zenye ni 100 na ambazo hujasolve, watakubali legalization na hawawezi, because kutatokea the same same shida yenye mimi niko, nitakuwa the same same shida yenye ambayo itawazuia kufanya hiyo legalization. So lazima wa solve dispute kwanza, wajue wenye nyumba ni ya kina nani na ajue nyumba ni ya nani, ni ya haki, ndio wakuja na hiyo mambo ya legalization. But huwezi fanya legalization kukiwa na dispute. Yeah.